Katika jitihada nyingine za kuimarisha ulinzi na usalama, kama ilivyosemwa hapa, niliamua kuunda tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai. Mwenyekiti wake yuko hapa, tume ilishaleta taarifa tayari, mapendekezo na maoni ya tume ile yameanza kufanyiwa kazi, lakini tume inaendelea kupata maoni ya watu katika maeneo mengine jinsi ya kurekebisha na tuweze kwenda vizuri. Lakini vile vile tume iliainisha changamoto zinazokabili taasisi hizi za haki jinai ikiwemo jeshi la polisi. Kwa upande wa jeshi la polisi, tume ilibainisha changamoto kuanzia ajira zenu, mafunzo, nidhamu na maadili, upandishwaji wa vyeo, stahiki zenu na mafao ya kustaafu. Ndio kile kikokotoo ambao Mwimba Kibati alikisema hapa. Na yote hayo serikali imepokea na yameanza kufanyiwa kazi. La faraja ni kwamba hata jeshi lenyewe imeanza kufanyia kazi mambo kadhaa ambayo yameleta mabadiliko makubwa ndani ya jeshi la polisi. Ndugu viongozi na washiriki wa mkutano huu, mwaka jana wakati wa mkutano kama huu uliofanyika pale chuo au shule ya polisi Moshi, nilitoa maelekezo yaliyohusu masuala ya kiutawala, kitaalamu na kioperesheni yaliyolenga kuboresha utendaji kazi wa polisi. Na nimewasikia hapa Mheshimiwa Waziri na IGP wakieleza yale ambayo tayari yanatekelezwa na jinsi walivyojipanga kutekeleza na kuja na mikakati ya kuzuia uhalifu nchini na usimamizi wa maadili ndani ya jeshi la polisi. Nataka nipongeze IGP na waziri kwa hatua mnazochukua kusimamia maadili na nidhamu ndani ya jeshi. Kuna machache machache nimeyasikia, nilikuwa nanong'ona na waziri, ananiambia hebu tupe muda tuje na IGP tukueleze tulichokifanya na tunayopanga kufanya. Sasa chochote mlichokifanya au mlichokipanga kama kitakuza maadili na nidhamu jeshini, endeleeni nacho. Lakini nataka nikushukuruni pia kwa hiyo kazi kubwa ambayo mmeifanya, lakini pamoja na mikakati hiyo na mafanikio yanayoanza kuonekana, bado wapo wanaokiuka maadili. Bado tuna cases tunazipokea, kuna nyingine clips, mtu akipotoka huko unarushiwa clip, muone polisi wako huyo. Kwa hiyo bado kazi ipo. Nataka nikiri kwamba mabadiliko hayafanyiki kwa ghafla. Tutaanza hatua kwa hatua. Hatua imeonekana na kidogo kidogo mabadiliko yataendelea kuwepo. Jinsi wanavyopelekwa kwenye mafunzo ya maadili na kujua wajibu wao ndivyo jinsi watakavyoweza kubadilika. Lakini wanasema, na hili lilisema Moshi, kwamba samaki akianza kuharibika muangalie kwenye kichwa. Kama kwenye kichwa mashavu yale meupe, ukimfungua hivi unajua huyu siye. Lakini kama mashavu yako mekundu mzuri, unajua samaki wote mzima. Sasa faraja yangu ni kwamba huko kwenye kichwa nako kumeanza kubadilika. Lakini na incentives zinazotoka, kupandishwa vyeo na incentives zinazotoka zinaleta ari ya kufanya kazi. Kwa hiyo mkibadilika makamishna, wasaidizi wa makamishna na wakuu mbalimbali, wale kule chini nao watabadilika. Wale wanao translate zile pombe kwa lugha wanazotaka watabadilika. Wale wengine wanaofanya mambo ya ajabu watabadilika. Kwa hiyo niombe sana tukazie kwenye maadili. Kuna vitendo vinatokea, unarushiwa clip, huitizami mara mbili, unaambiwa huyu ni wa jeshi la polisi. Huitizami mara mbili. Kwa hiyo naomba sana IGP, kaza buti. Kaza buti, jeshi linyooke hili. Lakini niseme yapo masuala ambayo wananchi wameendelea kama nilivyosema kulalamika. Rushwa bado ni masuala ambayo wananchi wanaendelea kulalamika kwa baadhi ya askari, hususan askari wa usalama barabarani. Lakini hili kama alivyosema waziri, teknolojia itakwenda kuondoa hili.
Unajua, wakati mwingine ni vigumu kurekebisha tabia, lakini tabia inarekebishika kukiwa na teknolojia inayolazimisha watu wafuate teknolojia inavyotaka. Kwa mfano, tukienda tukiweka kamera barabarani na kwamba sasa kutakuwa hakuna haja ya askari wa barabarani kusimama, kusimamisha magari, kutizama, piga honi, hebu washa taa, gari yako ina siti ngapi. Kama mtu amefanya makosa, kamera itamchukua na atakuta tu kwenye mtandao wake, anakuta umefanya makosa ulipopita pale fulani, faini yako ni hii, kalipe, control number ni hiyo, lipa. Hapo hakuna haja ya askari. Askari wa barabarani hayupo, rushwa haipo. Kwa hiyo tutaendelea kutumia teknolojia ili kupunguza yale yanayotokea sasa hivi. Na pengine tukipunguza barabarani askari, utapata askari wengi wa kwenda kwenye maeneo mengine badala ya wengi kusimama huko kwenye mabarabara. Kwa hiyo tutaendelea kuembrace au kukumbatia kutumia teknolojia ili kuondosha haya mengine yanayolalamikiwa. Alkadhalika, bado napokea vikaratasi vya tatizo la kubambikwa kesi kwenye vituo vya polisi ambalo nalo naomba sana mlitupie macho ili wale wanaopelekwa basi wawe na makosa ya kweli na sio ya kukomoana. Wananchi pia wanalalamika, nasi tunayasikia, hatuna budi kuyaleta kwenu ili yaweze kufanyiwa kazi. Siku zote nasema wimbo wa polisi mzuri sana, na leo asubuhi kabla sikuja hapa niliufungua kwenye YouTube nikausikiliza, kisha nikaangalia jeshi langu, nikasema ingekuwa yanoimbwa yote haya ndio yanayotendeka, tungekuwa na jeshi la malaika. Lakini jingine nilikutana nalo hapa ni slogan niliyoikuta leo: haki, weledi na wajibu na uadilifu ndiyo nguzo yetu. Msingi wa nguzo yetu haki, weledi na nini, nzuri sana. Lakini je, utekelezaji wake? Tunatekeleza, tunasema tu hizi slogan, lakini slogan ni nzuri sana. IGP, naomba simamia basi utekelezaji wa hayo maslogan na wimbo wetu, ili jeshi letu liwe na sifa ile ya kimataifa.
Na vyombo vingine vya usalama vinajikita zaidi katika kutekeleza majukumu yao ya msingi. Na kwa basi umefika wakati mashirika yetu haya ya uzalishaji mali ya vyombo hivi yaweze kutumika vizuri, na katika eneo ambalo naweza kusema tumefanikiwa, Mheshimiwa Rais, ni maboresho katika shirika letu ambayo yanaendelea hata katika idhana nzima ya TEHAMA kupitia shirika na jitihada zako na miradi kadhaa ambayo inakwenda kuleta mabadiliko makubwa na kurahisisha kazi za askari wetu za kusimamia usalama katika nchi. Moja katika mradi ambao unasimamiwa na unategemewa kuanza muda sio mrefu ni mradi wa miji salama. Mheshimiwa Rais, katika nchi za Afrika Mashariki nadhani ziko chache kama sio peke yetu ambao mpaka sasa hatuna mradi kama huu. Sio Rwanda, sio Kenya, sio Ethiopia. Lakini mradi huu ambao unakwenda kufunga mifumo ya kisasa ya kubaini, kutambua uhalifu na kuchukua hatua unatokana na dhamira yako ya dhati, jitihada zako binafsi na maelekezo yako. Kutokana na muda nisingependa kuzungumza kwa kirefu, maana miradi iko zaidi ya huu mmoja. Lakini Mheshimiwa Rais, kuna jambo jingine ambalo ulilizungumza juu ya swala zima la kusimamia matumizi katika jeshi letu la polisi, na ulitaja baadhi ya mifano ya fedha ambazo zilionekana hazikutumika vizuri, hususan kupitia katika mifuko, ikiwemo mfuko wa kufa na kuzikana, mfuko wa tuzo na tozo na kadhalika. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha mwaka huu moja, najua kilio chako kilikuwa kikubwa mwaka jana Na kilikuwa ni kilio sahihi kwa sababu ya huruma yako uliyokuwa nayo kwa askari wako, ya kutokutumika kisahihi fedha ambazo ulizitoa kwa ajili ya stahiki za askari ya posho zao ambazo zilikuwa takriban bilioni 50. Lakini Mheshimiwa Rais, baada ya maelekezo yako na kazi ambayo imefanywa na Jeshi la Polisi, tunajivunia kusema fedha ulizotoa mwaka huu zimetumika vizuri na CAG amethibitisha hilo kupitia ripoti yake.
Mheshimiwa Rais, sambamba na kupewa kibali cha ajira, pia tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutupatia kibali cha kuwapandisha vyeo maafisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali, ambapo kwa kipindi cha mwaka 2020-21, 21, 22 na 22, 23 makundi yafuatayo yalipandishwa vyeo: maafisa 1930, wakaguzi 6084, askari wa vyeo mbalimbali 27,261, jumla yao ikiwa ni 35,275. Mheshimiwa Rais, asanteni sana. Naomba hapo turudi kupiga makofi tena. Mheshimiwa Rais, ninayo furaha kubwa na kuendelea kukushukuru wewe binafsi pamoja na kuipongeza serikali yetu kwa namna inavyojali maslahi ya Jeshi la Polisi kama nilivyoeleza hivi punde, kwani sambamba na mambo mazuri tunayopatiwa kama vile ajira na upandishaji vyeo, vifaa vya tehama na majengo ya ofisi za makamanda wa polisi wa mikoa na wakuu wa polisi wilaya, pia tumepatiwa magari ambayo yatasaidia kupunguza ombwe lililopo la upungufu wa magari na uwepo wa magari chakavu. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Polisi kupitia Kamisheni ya Polisi Jamii limeendelea kujenga daraja imara na kuimarisha ushirikiano kati ya polisi na jamii kwa kuwapeleka wakaguzi wa polisi maarufu kama wakaguzi kata, ambao wanasaidia sana kuwashirikisha wananchi katika kubaini, kutanzua na kuzuia uhalifu hapa nchini. Sote ni mashahidi kupitia mitandao ya kijamii na vyombo vya habari, ambapo tumekuwa tukiona wakaguzi kata hawa wakitoa elimu ya usalama kwa makundi mbalimbali wakiwemo watoto wa shule katika kujikinga na matukio ya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Mheshimiwa Rais, tunaishukuru pia serikali kuendelea kuboresha bajeti ya Jeshi la Polisi.